Somo letu lilikuwa refu, lakini nafikiri tutalifanya kama tunavyoweza kulifanya. Linasema, hata sasa Bwana ametenda. Hata sasa Bwana ametenda. Katika sura ya pili ya kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia inasema hivi, mstari wa 22, Samueli wa kwanza 2:22 na kuendelea mpaka 26. Ili tuelewe somo letu lazima tusome haya mafungu. Biblia inasema hivi: basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, natafuta sauti ya Eli ila inanikosa, ile isiyo na nguvu, isiyo na nini, isiyo na nguvu. Akawaambia, mbona mnatenda mambo hayo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mstari wa 25. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, apata kibali kwa Bwana na kwa watu wote. Sura ya 3 nasoma mstari wa 11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, aliyofanya nini? Aliyoujua. Kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli na kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Nitakwenda na familia yangu. Hii nayo ilikuwa ni familia ya mtu anayeitwa nani? Anayeitwa Eli, ambaye Mungu aliendelea kumuonya kuhusu watoto wake, lakini hakuwa anachukua mambo serious. Na Mungu akasema sasa imetosha, mimi nitashughulika na nyumba ya nani? Nyumba ya Eli. Na anasema sasa nitashughulika na hao vijana, nitawapiga mpaka watakufa. Maana hata hiyo dhambi walioifanya ni ya ajabu kabisa. Wanafanya uzinzi, lakini wanaufanyia wapi? Afadhali umesema kanisani. Wanaufanyia kanisani, katika hema ya Bwana. Hilo lilikuwa jambo baya kabisa. Sasa akasema nitashughulika nao. Halafu kila atakayesikia masikio atafanya nini? Yatawasha, maana ni jambo gumu. Sasa alikuwa anamwandaa huyu Samueli ili afanye kazi. Sasa tuje katika sura ya 4. Sura ya 4 nayo nitaeleza kifupi, maana natetea dakika zangu 20.
Biblia nasema wale Wafilisti wakajipanga. Sasa Mungu anapitia kwa Wafilisti ili aweze kuipiga nyumba ya nani? Nyumba ya Eli. Atumia hao waasi sasa. Hao Wafilisti hao sasa akapitia huko. Katika sura ya 4 ni moja ya tukio kubwa sana kwa Israeli ambalo kwa kweli halikusahaulika wakati waliposhindwa vita na Wafilisti. Biblia inasema Wafilisti wakajipanga ili wapigane na Waisraeli. Katika mstari ule wa pili, sura ya 4 mstari wa pili. Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, na walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu jeshi lao lililokuwa uwandani watu 4,000. Elfu ngapi? 4,000. Asubuhi asubuhi. Piga. Si Bwana sasa yuko kazini. Naongea habari za Samson anavyowashughulikia, sasa wamegeuka. Wafilisti wamejipanga, Israeli nao wamejipanga. Wakawapiga Waisraeli 4,000, wakafanya nini? Wakapigwa. Mungu anataka kushughulika na hii familia ambayo sasa mahali ilipofikia anasema hakuna hata sadaka itakayookoa. Hata ungetoa sadaka sijui ya nini, haiwezi tena. Mungu anasema haiwezekani, kwa sababu hata hivyo hawaelewi hii nyumba ya Eli. Sasa walipopigwa, no, yalikuwa mapigo makubwa, 4,000 jeshi la Israeli wamepigwa, wameanguka chini. Mstari wa 3 unasema wakarudi Israeli sasa, wakakaa wazee wafanye tathmini, kwa nini tumepigwa? Biblia inasema hivi, hata walipofika kambini wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga hivi leo mbele ya Wafilisti? Hilo ni swali la kufanya tathmini. Kwa nini tumepigwa? Kwa nini tumefanya kazi fulani kanisani lakini hakuna mafanikio yoyote? Kwa nini nimeshughulikia mambo fulani ya kwangu binafsi lakini hayana, yani hasitokei? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nyumba yangu haibarikiwi? Kwa nini kanisa langu halibarikiwi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunaenda katika mahubiri hatujafanikiwa? Wakati mwingine mnaenda kufanya mahubiri alafu basi hakuna kitu pale. Alafu mnajifariji unasema hiyo sehemu ngumu sana. Lazima tujiulize kwa nini imeshindikana. Sasa wakapata jibu. Jibu linasema hivi: twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mkono wa adui zetu. Siku moja tulikuwa tunashughulikia kijana, tunataka kumsaidia. Muuliza kijana, muuliza. Anasema hamna, mimi sijawahi kufanya hivyo. Binti anasema huyu kijana huyu nimeishi naye karibu miaka 2 sasa. Kwa nini ananiacha? Anataka kwenda kuoa mwanamke mwingine kule. Kijana akasema hamna, huyu tu anataka mimi tu mambo yangu iharibike. Basi mzee mmoja akasema, bwana, ngoja nikuonyeshe mchungaji. Akachukua Biblia akamwekea kijana kichwani. Akasema sasa nakuapisha useme. Akasema hamna kabisa, mimi Sijawahi kufanya. Yule mzee akaniambia, unajua mchungaji, hao wasichana hao huwa wanataka kutuharibia vijana wa kanisani. Nikamwambia, kwa hiyo mzee, unaamini hiyo Biblia uliweka kichwani kwamba ina unabii? Sasa kufupisha kisa, kumbe ni kweli hilo jambo lilikuwa ni nini? Ni kweli. Mwisho wa yote, si kijana mwenyewe sasa mambo yakafumuka kabisa na akaanza kulia. Sasa mbona ulimwekea Biblia alafu sasa ilikuwa? Sasa hao wanasema kwa nini tumepigwa, watu wetu 4,000 wameanguka? Asema haiwezekani, sanduku la Bwana liko Shilo, tukafanye nini? Tukalilete ili lije lituokoe. Nataka nikwambie kwamba huwa kuna saa hata sanduku halikuokoi tena. Basi wakakimbia, wakatuma watu, sanduku silikaletwa bwana. Katika mstari wa 4 wakatuma watu kwenda Shilo, wakalileta sanduku. Na kweli ilipoingia Israeli wakapiga kelele, wakafurahi. Kishindo, sanduku la Bwana limeingia, sasa Wafilisti mtatukoma. Hey. Kelele. Kelele ambazo ziliwafikia hata Wafilisti kwamba huko kuna nini jamani kwa kambi ya Israeli. Wanaambiwa sanduku la Bwana limefanya nini? Limeingia. Wafilisti wakasema jamani, tujipe moyo tu. Mstari wa 10. Barabara yangu inaenda haraka. Mstari wa 10. Sasa mstari wa 9 unasema, sasa Wafilisti wanapeana maneno ya faraja. Iweni hodari na kufanya kiume enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Ibrania kama watu walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Mstari wa 10. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani kwake, wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye nini? Wenye kwenda vitani kwa miguu. Halafu hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wa Eli, wakafanya nini? Wakauawa. Biashara si imeanza sasa. Sanduku hatukuwa nalo, 4,000 wakafanya nini? Wakapigwa. Haya, tukalete sanduku ili tuje lituokoe. Sanduku limekuja, limeingia kambini, tukiamini kwamba hili sanduku litatuokoa. Sasa ndipo 30 wakafanya nini? 30,000 wakapigwa Waisraeli. Sivyo tu, wale vijana waliosindikiza sanduku kutoka Shilo waliokuwa wanafanya kazi humo hekaluni, Hofni na Finehasi wana wa Eli, nao wakafanya nini? Nao wakapigwa na Wafilisti wakauawa. Biashara haijaisha. Mungu anasema wakisikia watu masikio watafanya nini? Yatawasha. Sasa mtu mmoja akakimbia kwa mbio, akaenda akafika kwa Eli. Eli alikuwa mzee miaka 98. Eli alipomwona tu anakuja na hema, akamuuliza, sanduku la Bwana lingali hai, lipo au limekwisha? Akasema, hapa nilipo nakuletea taarifa, sanduku limefanya nini? Limetekwa, limeenda na Wafilisti. Halafu wale wanao wapendwa Hofni na Finehasi nao wamefanya nini? Wameuawa. Alikuwa amekalia kiti kama ulivyokaa hapo Bunga, kikarudi nyuma akaanguka kisogo, naye akafanya nini? Akafa. Mstari wa 19. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria.
Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, maana umezaa mtoto mwanamume. Wakamwita walakini hakujua wala hakutazama. Wakamwita mtoto Ikabod. Utukufu umeondoka katika nini? Katika Israeli. Halo?
Yes.
Sanduku halipo, 4,000 wamepigwa. Wakaleta sanduku 30 wakafanya nini? 1,000 wakapigwa. 34. Sasa tunajiuliza swali hili, kwa nini mambo haya katika Israeli? Kwa nini? Nataka niseme hivi, Mungu alikuwa anashughulika na familia. Neno letu linasema nitakwenda na familia. Hii familia ya Eli Mungu alivumilia. Mungu aliwapa rehema ndefu. Mzee huyu alipewa nafasi ya kuitengeneza nyumba yake, ya kukemea, kuonya. Wale wenye watoto nayo kazi kubwa, maana Mungu ametupa. Yaani kuna vitoto vingine ukienda basi kamedekezwa, kanaweza kuchukua fimbo kuja kumpiga mgeni. Wewe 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 Yohana, usifanye hivyo, usipige wageni. Sasa hawa Waisraeli walienda vitani wakienda na boksi tupu. Lile sanduku lilikuwa tupu. Hawakuwa na uweza wa nani? Wa Mungu. Uwepo wa Mungu haukuwepo. Sasa mnataka sanduku hilo hapo, nendeni nalo sasa. Mungu amewaacha. Maana yake ni kwamba walitegemea hekima ya kibinadamu badala ya neno la Mungu. Hata katika malezi ya watoto wetu lazima tumtegemee nani? Tumtangulize Mungu. Na hiyo ilikuwa ni dini potofu. Unawezaje kwenda kazini? Unawezaje kwenda vitani? Uende kwa uwezo wako, uende bila kumuuliza Mungu. Wazee wamekaa kikao cha kufanya tathmini, hawakumuuliza Mungu kwamba kwa kweli, je, tuliomba jamani? Kuna shida gani kwetu? Tujiweke wakfu ili tuende vitani. Biblia inasema wakaenda, na ndiyo mambo haya. Na unajua sasa familia ya Eli ndio ilikuwa hivi. Na mzee akalala stuka sasa aliposikia sasa sanduku la Bwana, na alianza kuona dalili. Wakati Samuel anatokewa tokewa pale, mzee alianza kuona hapa, sijui kama niko vizuri na Mungu. Twende sura ya 7 na anaenda kumaliza sasa. Sura ya 7 nasoma mstari wa 5. Sura ya 4 na sura ya 7 zinaendana pamoja. Huwezi kuelewa sura ya 7 mpaka uelewe sura ya 4. Na sura ya 4 lazima uelewe sura ya 2 na ya 3 katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Mstari wa 5 Biblia inasema, Samueli akasema, wakusanyike Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakusanyika huko Mispa, wakaleta maji kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile wakisema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Sasa ninataka kufupisha. Lile sanduku lilotekwa lile, no, halikuleta baraka huko. Kila mji waliopeleka wanapata matatizo. Kila mji wanaopeleka wanapigika.
Sasa Waisraeli sasa ndipo wakaona kwamba kwa kweli tumemkosea nani? Tumemkosea Mungu. Na sasa katika sura ya 7 wanamrudia Bwana, na ndio maana unaona wanasema tumemfanyia Bwana dhambi. Hilo neno halikusikika katika sura ya 4. Waliona tu wako vizuri, jeshi wanalo, sanduku wanalo, kumbe Bwana alikuwa amewaacha. Biblia inasema utukufu wa Bwana ulikuwa umefanya nini? Umeondoka katika Israeli. Kwa hiyo sasa wakamwambia Samueli, tumemfanya Bwana dhambi. Mstari wa 7. Hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika Mispa, mashehe wa Kifilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Hao nao si wamezoea kwamba tunawapiga, kwamba tuliwapiga 4,000, sasa tunawapiga 30. Sasa walijua mambo ni sawasawa tu. Kwa hiyo asema wamekuja sawa, twendeni tuwashughulikie. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mkono ya Wafilisti. Leo alikuwa anafanya vizuri sana hapa. Kila kipindi kilipokuwa kinaanza anatuleta katika maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa jamaa sasa ndipo wamejua kuna Mungu na wamejua kuna kiongozi. Kwanza wamewaambia kwamba tumemfanya Bwana dhambi, lakini wanamwambia kiongozi wao usiache kutuombea kwa nani? Kwa Mungu, ili atuokoe na mkono wa Filisti. Mstari wa 9. Ndipo kiongozi wao, ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Hata sisi viongozi tunapotaka kwenda kwa Bwana kwa ajili ya watu wake, lazima kwanza tujihoji sisi wenyewe kwamba tuko sawasawa. Nilipenda sana lile neno kwamba Mungu anapofanya makubwa kupitia kwetu, tusije tukajisifu. Sifa tumpe nani? Tumpe Mungu. Lakini pia tunapobeba mzigo wa watu, kwanza sisi wenyewe lazima tumuulize Bwana kwamba je, sisi tukoje? Ndio maana unamuona huyu Samueli anamuomba Bwana, anatoa sadaka ya kuteketeza, yumkini Bwana apate kibali kwa Bwana. Biblia inasema Samueli akamulilia Bwana kwa ajili ya Israeli, na Bwana, hilo neno mimi nimepigia maneno mstari hilo neno, Bwana akamuitikia. Bwana asifiwe sana. Hata kabla hajaenda katika vita, Bwana akafanya nini? Akamuitikia kwamba njia unayoiendea iko vizuri, iko sahihi, usiwe na wasiwasi. Mstari wa 10. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo inakuja mstari wetu wa 12, fungu letu kuu. Nasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Kiingereza huwa inatamka haraka tu vizuri Ebeneza, lakini Kiswahili inasema Ebeni Ezeri, akisema hata sasa Bwana amefanya nini? Biblia inasema hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Bwana asifiwe. Huyu ni mmoja ya viongozi waliofanikiwa sana katika Biblia. Viongozi waliofanikiwa moja ni Samueli. Mwingine aliongea maneno, lakini basi huyu ni mmoja ya viongozi waliofanya nini? Waliofanikiwa. Kwa sababu kwanza alikuwa anamtafuta nani?
Anamtafuta Bwana. Biblia anasema baada ya ushindi huo, tokea ilipopigwa familia ya Eli mpaka sasa na vita hiyo walioshindwa. Unajua kiongozi huyu amesababisha, huyu Eli amesababisha mauaji makubwa katika Israeli. Ushindi huu akasimamisha jiwe akaliita Ebeneza. Hata sasa Mungu amefanya nini? Ametusaidia. Katika Biblia kuna sehemu tatu sehemu ambapo yalisimamishwa mawe ya ukumbusho. Sehemu ya kwanza ni ile aliyosimamisha Yakobo usiku yule alipokuwa amelala katika lile jiwe. Alipolala kwenye jiwe lile na akaona ile ngazi iliyokuwa inaenda mpaka mbinguni, naona malaika wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Asubuhi lile jiwe aliyokuwa amelilalia kama mto akalisimamisha kama nguzo, akasema nikirudi tamrudishia Bwana sehemu ya nini? Ya kumi, tamtukuza Bwana. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ile ya Waisraeli wanapovuka ule mto Yordani. Biblia inasema walisimamisha mawe ya ukumbusho. Hata sasa Yoshua anawauliza kwamba hivi mawe haya, anawauliza, unaweza kuuliza kwamba haya mawe maana yake ni nini? Katika sura ya 3 ya Yoshua na sura ya 4, Yoshua anawaambia ya kwamba watoto wenu watakapowauliza nini maana ya mawe haya, muwaambie ya kwamba Israeli alivuka katika nchi kavu. Bwana asifiwe. Maana yake yale mawe ilikuwa ni kuweka ukumbusho juu ya matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kwa Israeli. Na sehemu nyingine ndiyo hii ambayo Samueli alisimamisha jiwe la ukumbusho. Sasa kama nilivyosema, hilo jiwe la ukumbusho ilikuwa ni kumbukumbu ya ukombozi wa Mungu kwa taifa lake, kwamba Israeli wakikumbuka mambo makuu aliyofanya Mungu katika siku za nyuma, basi wamtukuze na waweke tumaini lao kwa siku zinazokuja. Bwana asifiwe sana. Lakini neno kubwa ambalo pia tunaliona hapa, Biblia inasema Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Ninapomaliza neno hili, yako mambo kadhaa. Moja, Mungu anapotufanyia mambo makubwa, ametuvusha katika mwaka mzima na tukafika katika kambi la 2024, hatuna budi kuweka kitu cha ukumbusho. Yawezekana ukumbusho huo ni sadaka yako ya makambi, sadaka ya shukurani. Hiyo ndio nguzo yako ya kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tumepita katika safari na changamoto nyingi. Tunapojitoa upya katika maisha yetu, tusiruhusu tena Mfilisti arudi katika mipaka yetu. Bwana asifiwe. Tusimruhusu tena shetani kuanza kututumia tena kama maajenti wake. Kama ulikuwa na changamoto na sasa umejitoa upya, ulikuwa sio mtu wa kurudisha zaka na sadaka, na sasa umeamua ya kwamba mimi nasimama imara, endelea kufanya hivyo. Usimruhusu shetani akurudishe nyuma tena. Kama umejifunza kwamba kuchukuana katika ndoa kama kondoo na mbuzi si jambo zuri mbele za Mungu, wewe kijana usirudi tena nyuma. Bwana asifiwe sana. Anasema Wafilisti waliposhinda wasirudi tena, wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli.
Mungu ametuweka kama vifaa vyake kwa ajili ya kazi yake. Nataka tutumie sisi, nataka atutumie kama vile alivyomtumia Samueli, kama alivyomtumia Samson, kama mtumia yeyote yule. Anataka tutumie katika kazi yake, na hivyo inawezekana ikiwa tutayatoa maisha yetu kikamilifu mbele zake. Mchana huu nasema Mungu anisaidie na mimi nisimame, nisimruhusu shetani tena kuingia katika mipaka yangu. Kama hilo kusudi lako, kwani usisimame tunapohitaji kuomba? Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kutupatia nafasi ya kuwa katika kambi hili. Tunaona jinsi ambavyo wewe una mzigo mkubwa na familia zetu. Ulikuwa na mzigo na familia ya Eli, lakini Eli alipuzia mpaka vijana wake wakapotelea katika dhambi. Lakini dhambi hiyo iligharimu sana taifa la Israeli. Lakini tunashukuru siku zote kuwatupa watu wako, hata ukaruhusu kukurudia kwa kutambua ya kwamba wamekutenda dhambi. Tunashukuru kwamba na sisi tunazo changamoto hizo hizo kama za Israeli ya zamani, lakini umeahidi kwamba uko pamoja nasi, na sisi tunakuomba Bwana tusaidie, shetani asiendelee tena kuturudisha nyuma katika maisha ya kiroho. Tuna vijana hao watatu wako tayari kwa ajili ya ubatizo. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kuwa pamoja nao, atie moyo hata watakapoingia katika maji ya ubatizo na wakitoka, utembee nao mpaka siku ile watakapovishwa taji katika ufalme wa mbinguni. Bariki sote tunaposhuhudia huduma hii, amani yako iwe pamoja nasi. Tupatie masaa ya kujiandaa na Sabato, na tupatie Sabato ambayo tutalitukuza jina lako na kukumbuka mambo makuu uliyotufanyia katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.